Naam, karibu tena mtazamaji, hii ni KTN Leo Weekend. Aliyekuwa seneta wa kaunti ya Mandera Mohamed Mahmud ameitaka serikali kuimarisha usalama wa kaunti ya Mandera, akihoji kwamba uwepo wa majeshi ya Jubaland katika ardhi ya Mandera unaendelea kuwatia hofu wenyeji wa kaunti hiyo. Kulingana na seneta huyo wa zamani, baadhi ya maafisa kutoka Jubaland wamechukua usukani katika shule kadhaa wakiendelea na mipango yao, huku pia wanafunzi wakishindwa kwenda shuleni. Mohamed pia alizungumza hapa Nairobi alipozindua azma yake ya kuwania kiti cha ugavana wa kaunti ya Mandera katika uchaguzi mkuu ujao.
Maana ya dunia kalubusu keji wani yalu 2027 raqiba idhan tansa umuda kalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amwami jesenendamu nafti.
And I see my friend, my former colleague, Murkomen, denying that there's no forces in Mandera. They are there in Mandera. I challenge the sitting members of parliament and I challenge the governor who are there to take the press, international press there, to verify that for themselves. But we cannot tolerate, we cannot accept our territorial integrity to be violated by forces that we don't know what they are. Somalia is our neighbor. Somalia is our friend. These are our people. They should go and fight there. They should not fight in Mandera.
Uongozi wa serikali ya muungano mpana unaoongozwa